Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele kupitia hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wawakilishi CAG vitani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TEF yafunguka hatima wachapishaji binafsi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Dr. Mpango akerwa na gari za taka mifuko plastiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Zitto alizwa na umasikini mikoa yenye rasilimali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tano. Tembo wateka mjadala bajeti wa bunge walia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Balozi Ali Karume ahojiwa CCM, yeye aweka msimamo, habari katika ukurasa wa tano. Ajali ya uo watano, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika Samia malizaleni na Fei Toto Yanga kubwa, habari katika ukurasa wa 26 wa gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yazidi kuwasha moto kanda ya Ziwa, kuendeleza ushawishi wa sera mbadala kutokomeza umasikini, ataka mifumo ya hifadhi ya jamii kuwa mkombozi wa jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wabunge wampongeza Samia kukuza utalii, habari katika ukurasa wa 4. Majira yanusuru maisha ya mwanamke aliyeteseka miaka 5, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Mbowe Lissu, John Mnyika kutua Italia, habari katika ukurasa wa 4. Ajali yahofiwa kuua watano kujeruhi 15, habari katika ukurasa wa 4. Zelensky, watoto zaidi ya 500 wameuawa Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika malori ya mizigo ya kwama mpakani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, wadanganya watumia vyeti feki kuomba ajira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wawakilishi wakasirishwa CAG kulibeza baraza, wataka awaombe radhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Mpango ataka jitihada zaidi katika kudhibiti mifuko plastiki, habari katika ukurasa wa 3. Ndoto za utekelezaji Liganga Mchuchuma sasa zaanza kutimia, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti ya uchunguzi sehemu ya pili, kinachotawala magumu dampo Pugu Kinyamwezi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe liomo limeandika wataka kifuta jasho kuharibiwa mazao kiongezwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ajali ya Costa lori mafuta ya ua watu 5 kujeruhi 20, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Samia Yanga mmetutoa kimasomaso, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, Yanga imetupa heshima, habari katika ukurasa wa pili. Asema nchi inaweza kutamba kimataifa, kinachotakiwa hamasa na matayarisho. Ataka Fei Toto uongozi ukutane kumaliza mgogoro wao na apate mrejesho, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango atahadharisha wingi taka za plastiki baharini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mvua kubwa yaja nchini, Majaliwa awataka watumishi kuokoa fedha za serikali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi eleza maji safi kichocheo ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa 5. NMB yaweka rekodi mpya ya gawio la hisa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 84,448 wapata ajira afya ualimu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika 1-0 ushindi wa Yanga dhidi ya USM Alger nchini Algeria. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishi wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni matapeli watikisa washirikiana na viongozi wa CCM kutapeli viwanja vilivyopo shamba la SMZ.
Familia moja yadai shamba hilo ni la kwao kabla ya Nyerere hajaligawa. Wanaoongoza kutapeliwa ni wakazi wa Dar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TBA lawamani migogoro ya nyumba Dar, yenyewe yajibu mifarakano ya familia ndiyo chanzo. Habari katika ukurasa wa 3. Zito kwa nini umasikini Kagera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mimea vamizi bado tishio, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Rais tusaidie, tumedhulumiwa nyumba zaidi ya miaka 50, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Oton yaleta suluhisho, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika maoni, ndege mpya ya mizigo ichochee zaidi biashara, habari katika ukurasa wa 6. Hawa ndio wameibeba Yanga CAF, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wameumbuka, Samia atikisa, aweka historia kwa uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 3. Ajali ya Costa lori ya ua watano ya jeruhi 10 Morogoro, majina ya majeruhi yatajwa, RPC asema, habari katika ukurasa wa 3. Serikali watendaji zingatieni sheria, wataiepusha serikali na migogoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Waliopisha mradi Liganga Mchuchuma fidia zao kesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mvua kubwa kunyesha Dar Pwani siku 2, habari katika ukurasa wa 2. Miaka ijayo wavuvi wetu watavua plastiki, Mpango ashangazwa kurudi mifuko ya plastiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kawaida Mwinyi ameongeza hamasa ya maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Michezo, sakata la Feitoto Samia aingilia kati, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni utalii chanzo muhimu fedha za kigeni, unachangia zaidi ya asilimia 25 ya fedha za kigeni nchini. Waziri Mchengerwa abainisha sekta nyingine muhimu katika wizara yake zinavyochangia uchumi wa taifa, habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika watendaji wa serikali zingatieni sheria, Majaliwa asema lengo ni kuepusha serikali kuingia katika migogoro, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yaweka rekodi 6 CAF, Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Mbeya City versus Yanga leo Jumanne saa 10 kamili jioni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Gazeti hili limeandika Simba kazi imeanza, Edo Kumwembe ataja mastaa wa kusafisha kusajili dirisha hili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 15. Ijayo ni Simba versus Polisi leo Jumanne saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Mwanaspoti limeandika Sunzu ataka msaidizi wa chama, habari katika ukurasa wa 12. Samatta akosa ubingwa dakika 90, habari katika ukurasa wa 3. Hadithi ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye ukurasa wa 16. Transfer Zone, Gundogan azitega Arsenal Barcelona. TPL leo Jumanne ni Coast versus Azam, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni Mkwakwani Tanga. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika anabaki Rashford bado yupo sana Old Trafford, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua.